Kila mji katika kila kaya tunawakabidhi mti mmoja na kisha tunawaandika majina na tutafuatilia kuhakikisha hii miti inakuwa na kufikia mahala tunapotarajia. Allah akituwezesha tukifika salama, hii miti tunaigawa ina aina tatu. Tuna miti maji na tuna miti ya matunda aina mipera na miparachichi. Na lengo letu hasa kupanda miti katika kata nzima ya Chemchem, tuibadilishe kata ya Chemchem iwe kata ya kijani. Tunapotoa kivuli sasa, tunataka na wananchi wapate lishe, wajue matunda ya thamani yake, ili kuboresha afya zetu na mwisho wa siku tupate viongozi na kizazi bora kitakachosaidia jamii hii ya wanachemchem. Kwa thamani inayouzwa kule mtaani, mche mmoja unagharimu shilingi 1200. Sasa nitoe wito kwa ndugu zangu wanachemchem, mitaa yote 12 kwa ujumla. Leo tumeanzia mtaa wa Uhuru wenye jumla mitaa mitano. Hii ni barabara ya Uhuru, lakini ndani yake na mitaa mitano. Nitoe wito sasa, hii miti ina gharama ndugu zangu, hii miti ya thamani, hii miti ni matokeo ya kodi zetu, kwa sababu hii miti inatunzwa na halmashauri ya manispaa ya Tabora. Sasa kama
Lengo ni kuwafanya wananchi waelewe umuhimu wa utunzaji wa mazingira. Tumeanza kampeni hii kupata miche ya miti kutoka katika kitalu chetu cha manispaa cha 300 ambayo tunakuja kuigawa kwenye kaya. Na programu ya hili zoezi ni katika mitaa yote 12. Kwa leo tumeanza na mitaa hii michache ya Umoja, Sandawatu, Waitume na Dawa pamoja na mtaa wa Baruti kule ambako tutapita Mto Kenge. Kwa sasa tumeanza zoezi hili, tunawapa wananchi wapande hii miti na tunaorodhesha majina yao, na baadaye mkakati wetu ni kwamba ni kufuatilia kila mwananchi tuliyempa mti ana uangaliaji. Kwa matarajio yetu kwa kata yetu ya Chemchemu, tukiangalia kwa makisio kwa haraka haraka na jiografia haya mazingira, huenda tukagawa miti miche 900.
Wananchi wangu nitajitahidi sana kuhamasisha tuitunze kwa furaha, kwa sababu na wao wataipokea kwa furaha pia. Lakini ninaishukuru serikali na ninashukuru kiongozi wangu wa kata, Mheshimiwa diwani wetu Bwana Amrani Kasongo, kwa kweli katuheshimisha, kwa sababu sasa mpaka sasa hivi tuna barabara mpya, na kama tutapata na miti mipya tunatarajia pia tutapata na pengine na taa tena kule mbele. Kwa hiyo mambo ni mazuri na tutaitunza vizuri miti yetu.
Tumepewa miti ya kupanda barabara karibu na barabara, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwepo, alafu wakati barabara inatengenezwa wakaikata. Sasa hivi ndio tumepokea miti mingine, inabidi tuipande, tuwe tunaimwagilizia maji ikue, ili nani tuendelee kama nani jinsi ilikuwa mara ya kwanza.